Yeah. Yeah. Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo. Kwenye vijiwe vya pombe mambo ni moto, ila mahitaji nyumbani ndo changamoto. Vitoto vya 2000 ndo mambo yake, alamu jiwe kwake ndo kauli zake. Anamlazimisha mwanae kuoa, oh, wakati wengine ndo hawanapita nao. Na kama unavyojua mapenzi ya watoto wa kileo, hawezi kuoa mpaka ukutane nao. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba, oh. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba, oh. Siku saba. Yeah. Yeah.
Muda mhafaka huu mwanangu wa kula saa hizi.
Kabisa. Yaani sasa hivi kula kwa zana, siku kuna kwa kiali.
Yaani hapa si hiki tule na hicho kilichokuwa momo vile vile tule vile vile.
Baba, utaweza kutembea?
Ah.
Yaani mimi sio mjinga kama nafikiria wao. Unafikiri dadi? Mimi wao siwachokoza, wao wametaka wenyewe. Sasa mimi nikaona kwa nini wanataka mimi wanyime? Si wanataka haki yao. Mimi ni hapa. Unafikiri dakika tu? Mimi nishaua mtu tayari. Yaani nafikiri dakika tu. Yaani mimi naambia vipi? Wanavyotaka mimi nataka, na kama hawataki mimi nataka hivyo hivyo. Mimi sikuwachokoza, si wametaka wenyewe. Yaani alikuwa hajajua kama mimi ndo kufa kulala, kaburi tuta janja lao. Super ndenge star boy. Talamu la kutongoza bingwa la kukataliwa. Hondo hondo mlezi wa wana janja la kutia mimba ila mgumu wa kulea. Kuda dadeki. AKA mdogo mwanawe na dogo Side. Toto la 2000 mzee la micheni kama mbwa koko. Yaani wale wamejichanganya, wamejivuruga. Yaani mwaka huu wewe subiri kesi, mimi nishaua huko. Nimeua, wewe subiri kesi mzee. Mimi wananijua vizuri.
Ukizaa mtoto sheta. Sasa hapo kaongea kitu gani?
So unajua baba, sheta azaliwi na binadamu, lazima awe sheta mwenzi. Sasa sijui shetani hizo mama nani? Shauri yenu.
Hatari.
Au ana njaa.
Sasa akiwa na njaa unamletea nini?
Kaka, Chakula hichi.
We, tena ukome. Naambia kabisa, yeye kishashiba ugomvi huko.
Jamani.
Yaani wewe akija yeye hapa, wewe unaondoka.
Mimi.
Eh.
Baba, yule pale anakuwa labda ana njaa huko. Maana unaona makelele mengi.
Sasa akiwa na njaa.
Sasa atakula nini? Unajua utangia asubuhi alipotoka kunywa chai mpaka sasa hivi hajafa.
Sasa inuka. Wewe inuka je.
Mimi niende ndani kaka ajapo.
Pumbavu. Utaishia kukiona tu wewe. Una mapenzi sana na huyo sheta. Unasikia huko kashapiga mtu ajifanyie mandonga mtu kazi.
Basi atakula usiku.
Usiku? Sijui umfichie.
Au usiku na
Oh my God, it's 10 beats on the track.
Ndio hivi kwanza. Umerudi asubuhi unajitapa, si umepiga mtu, si umeua mtu, si utaletewa kesi. Maneno mengi umezungumza. Eh?
Unajua dogo Side bwana, faza nikwambie kitu kimoja. Sisi watu wengine ni wastaarabu. Alafu kituchokoza tunakuwa mbogo, yani tunanuka kama mbogo. Unajua faza hujazaa mtoto tu bali mtoto. Wewe umemzaa mtoto jembe. Popote anaingia. Sio na vizuri. Mimi natoka zangu kwa safari zangu, unajua. Niko na stress zangu, niko na mambo yangu, na kitu changu maalum nimekikalili kichwani. Natembea naimba na toti kidogo kidogo kama mwanajeshi anatoka kambini. Naimba namba zangu za simu kadhaa ambazo nimezikalili. Au sio bwana? Alafu nakuta mtu anakuja kuchanganya kwa kitu kidogo. Mimi sikumlembesha. Nikampa hii jino, nikatoka, nikampiga hii, akatema taya. Nikampiga hii, akameza ulimi. Chali wao kaua, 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 kaua. Mimi niko hapa sio ndo maana nimekimbia vile. Kwa hiyo kajichanganya mwenyewe, mimi nifanyeje sasa? Mimi nimepasua.
Unajua mambo ya kupigana pigana Sio mazuri. Sawa? Sababu yake ilikuwa.
Unajua faza issue wewe hujui. Nisikilize. Yaani issue hiyo ilikuwaje? Issue ilikuwa hivi. Mimi nitazikalili. Kwa sababu mimi zako nimesoma mpaka shule imedondokea ya Mungu na mtume. Mpaka walimu wote wakasema tumfukuze mtoto, tumfukuze. Hatumtaki genius genius. Mimi huyo. Wewe niandike mimi nitakalili. Nitajie mimi nitakalili.
Nakupa namba kwa sharti hili
Masharti.
moja.
Sharti gani?
Nitakutajia namba 8, mbili za mwisho utamalizia wewe.
Kwa nimekwambia mimi genius. Haya, taja. Nasisikiliza.
07 43 27 15.
07 43 27 15.
Utakaponipigia tu kiniambia tu mtu fulani.
Hebu subiri basi, usiwe na haraka. Kwa hiyo mimi genius ndio hiyo. Hebu rudia tena kwa mara nyingine, repeat again.
07 43 27 15.
07 43 27 15. Si unaelewa hapo? Hasa kama ungekuwa ungefanyaje? Mimi kile kitu kina msingi kwa upande wangu mimi. Mimi nimekanda kweli juu faza. Yaani nimemkosa mchuchu hivi kirahisi kijinga.
Unajua sasa hivi watu hawapigani kwa sababu ya wanawake, sawa? Wanapigania maisha, wanapigania pesa. Alafu mtoto wa kiume asifiwi ugomvi. Mtoto wa kiume anasifiwa kufanya kazi. Ndio wanamume. Lakini wewe unafanya ugomvi, unarudi hapa unajisifia. Wewe kama ungekuwa hodari, ungekuwa umetafuta kazi saizi ukaoa. Sawa? Lakini kutwa unafanya kazi ya kubeti tu hapa.
Oh, siku saba
Na hata kila ukibeti Mungu anakulani upate chochote.
ndani ya siku saba nimepewa siku saba
Pumbavu mkubwa. Ha? Eh?
Mzee sasa hapo sasa ushaanza kukanyaga nyaya sasa.
jamani, siku saba.
Watu wanaruka kisengeli, wewe huko unakanyaga nyaya. Au usishaongea mzee tokea asubuhi baba yangu. Sisi tuko bado dogo sile au sio? Wewe cha kufanya ushanijia mimi siku 7 niache nistendie mwanao nione ndani ya siku 7 na kujibu nini. Sasa wewe ushaanza kunirusha tena mzee rafiki yangu na pale Yesu nikukande.
Alafu wewe unapoongea na mimi, sawa? Tambua unaongea na babako hapa. Hapa uongei na mama yako. Sawa? Nakwambia kabisa. Mimi ndio niliotoa pesa kwa mahali kwenda kumuoa mama yako, sawa? Sasa usije ukatufikiria wote tuko sawa mimi na mama yako.
Sawa bwana.
Ushike adabu yako tena ukome. Shenzi mkubwa wewe.
Sawa bwana. Wewe utafuta sababu.
Lazima uoe.
Haya mzee.
Umeelewa?
Oh, siku saba
Ndio.
Alafu wewe unapoongea na mimi uwe na adabu.
ndani ya siku saba nimepewa siku saba jamani, siku saba.
Mshenzi mkubwa wewe. Wewe unaweza kunijibu jibu ovyo mimi wewe. Uwe na akili. Hey, ni. Yaani hizo ndevu tunavyofanana ndevu naona mimi unanizidi. Wewe nitakukanda kama ulivyowakanda wenzio huko. Wewe vipi bwana? Wewe unaona mimi unaona kama unaona yani kwa sababu wewe una ndevu na mimi na ndevu unaona tumefanana kabisa, eh? Tumefanana. Sawa?
Hizo dogo siri zako mangandembo kibao. Mimi sishakuelewa faza.
Sio ushanielewa.
Basi bwana, haya mambo ndio sitaki. Haya mambo ndio sitaki mimi hayo. Kuja kugana lazi, mimi najua.
Nini?
Kuja kugana lazi.
Una ukome, nakwambia kabisa.
Haya, nisamee mimi babangu, nisamee mimi babangu, nisamee.
Eh? Nikuvulia nguo unipiga vizuri.
Sio wengine 45 mzee usivue. Sio wengine 45, sio 32, 45.
Ndio maana
4 5 4 5. Wewe vua vua tu. Wewe ukivua mimi nitavaa mzee wangu kausha.
bwana.
Oh, siku saba ndani ya siku saba nimepewa siku saba jamani, siku saba.
Leo mume wangu umetulia nyumbani, umependeza. Ingekuwa siku zote uko hivi hivi, ingekuwa raha kweli. Kwanza ningenenepa.
Mwili huu bado nataka tena kunenepa.
Sasa na mwili gani hapa?
Unajua bwana mke wangu, sikiza. Kwenye maisha siku zote sio kwamba za kufurahi ama za kukasirika. Mnagawa vipindi. Kuna kipindi mtafurahi, kuna kipindi mtakasirika. Ndio maisha ya kibinadamu. Sawa? Sasa na mimi leo nimeamua nifurahi kwa sababu ya simu ya mwanangu ya jana. Mwanangu muda mrefu hayupo na anarudi, nikaona bora nifurahi. Mke wangu nikwambie tu, uwepo wako na uthamini sana. Nakupenda sana. Ila wakati mwingine ukiona nimepiga maji sana, kuna vitu unavikoroga kichwani kwangu.
Mi
Nakana nani tena? Ingekuwa mwanangu Gift, ningesema Gift anaiziuza. Lakini zawadi ile.
sione tena nachokorofisha.
Gift.
Wow, mwanangu huyu jamani.
Karibu, karibu mwanangu. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Salama wetu.
Nimshukuru Mungu.
Mwanangu Gift.
Abe.
Mimi mama nimefurahi sana kwa kufika leo. Mimi nilitegemea jana ndio utafika. Lakini naamini safari ni ndefu. Kwa sababu kutoka ughaibuni mpaka kufika hapa sio kitu cha mchezo.
Ni kweli.
Mama Gift, nimefurahi. Zaisha. Mama yako hana furaha kama nilivyokuwa na mimi. Kwa sababu najua mama yako ndio alienda leba, mama yako ndio aliyeshika ujauzito, mama yako ndio aliyekunyonyesha mwaka mmoja na nusu. Lakini hana furaha kuliko mimi baba yako.
Yamekuwa hayo?
Ah, so unaona hata shamla shamla. Ila mwanangu, jana wakati naongea na wewe nilisikia kelele nyingi nyingi, kama upo basi, kama upo wapi, ilikuwa sherehe ya nini mwanangu? Au ndo miagano?
Hapana, pale walikuwa waniaga mimi. Ndio palikuwa na kelele kelele tu.
Kwa hiyo miagano ya kelele kelele.
Baba Gift. Yaani unataka ukisikiliza kila kitu, wewe sikiliza maneno kwenye simu. Asema kelele yanahusu nini? Na huyu wewe sio wa kumchunga. Wewe unatakiwa unichunge mimi. Eh? Kila siku nakwambia neno hilo.
Mama, ndio niliposema kwamba mimi nakupenda sana kuliko mama yako. Kwa kelele nilizosikia, lazima mimi nimuulize, labda kulikuwa na tatizo, labda kulikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo nimekosea hapo.
Unazidi mume wangu. Sio vizuri unavyofanya.
Gift mwanangu. Ila mwanangu, mimi nashukuru kwa kurudi na hongera sana kwa safari yako.
Asante. Nashukuru.
Kweli mama. Mwanangu umebadilika paka sauti. Unaongea kama Waarabu Waarabu. Mkangu sio kumbuka na mimi nilikuwa nafanya kazi kale yako pale. Waarabu bado kidogo ni sauti laini laini, lakini nikaona hii mtihani. Kwa hiyo mtoto na mama sasa hivi sauti vyenu mashallah.
Nimemzaa mimi huyu. Lazima sauti ziwe sawa.
Si ndio maana nikasema mamaje. Mwanangu.
Haya mwanangu, nibadilishe nguo nikufanyie maarifa hapa kupikia viugali na vitembele. Kama huko hakuna hapa tena umekuta tembele, dagaa.
Kamisi matembele. Mwanangu kamisi matembele.
Kamisi sio mnunuaji wa nyama.
07 43 27 15.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hizo
Yaani ukinipigia tu mimi nitapokea, yaani utakuwa umemaliza kila kitu.
ukhti we. Mtoto ana sauti nzuri yule akiangu na mtume. Kwanza 07 43 27 15 07. Nimeikariri. 07 43 27 15 15 15.
Wewe vipi?
Nimesemaje?
Baby nawe hujafunga hata kamba vizuri, ona. Kando nini?
Huwa na wewe upate zako.
Kwa baby. Kwenda naondoka. Sawa, nitakumisi.
Hapo mtoto wewe. Raha ulionipa leo. Yaani sikutegemea kabisa kama nitaipata raha kwa mtoto mdogo kama wewe.
Jamani, sasa mimi mtoto 2000 nitashindaje kukupa vitu vizuri?
Na ndio maana mimi wazee wenzangu siwataki hata kuwaona.
Kweli.
Hivi hivyo nakwambia.
Sawa.
Hauwezi kunipata mimi wala sijui mara hivi mara tumbo inauma kiuno kinauma si.
Ah, bana.
Baadaye basi.
Ah, sawa.
Sasa takucheki, unajua hii radha. Yaani wewe mtoto sitaki umpe mtu mwingine radha hii, sitaki, nakwambia kabisa.
Usijali.
Kweli eh?
Ya kwako peke yako.
Baadaye basi.
Ah, asubuhi njema.
Haya, asante.
Ah.
Yeah. Yeah.
Shoga yangu. Hadi wazee.
Nini tena? Vizee. Unaona mwana mzee yule mzee kijana. Yaani akianza kushughulika. Wewe mwenyewe mbona unafurahi? Yaani unaona hivi vitu ndani? Umeviona vilivyo? Yaani baba nimetoka kitandani. Nimepelekwa sijui wapi. Yaani hapa mpaka nashindwa kuhadisia.
Usiniambie wewe.
Wewe.
Mzee yule unamuona pale?
We, yaani acha kwanza kumuita mzee. Unamwitaje mzee wewe wakati mtu ana vitu vyako?
15.
15. 15. 15. 07 43 27 15. 15.
Kwani wewe vipi?
15 15. Dakika tu umepoa. Nimekumbuka. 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 07 43 27 15. Oya, wewe dakika tu. Dakika tu. Nisikilize. No, kama simu yako. Kama simu yako. 07 43 27 15. Hata 07 43 27 15. 15. 15. 15. 07 43 27 15.
Sijui nilale, sijui ni yaani hata kwenda kuoga siendi kwanza, nishaga eti. Nalala kwanza. Maana sio nimechoka.
Ah, sawa.
Yaani nipe habari za huko ulikoenda, maana jana umeniaga mputa mputa natoka. Na unakuona saa hizi.
Nimetoka shughuli yangu na nimerudi kama unavyoniona. Kama hivyo kwa sielewi vipi ama chochote
Mchango.
Wewe tena. Mtu mzee katoka hapa sasa hivi ndio ananiambia tena mbele mimi mchango jamani.
Chefu, yaani shemeji yako wewe anishughulishe mie. Uje ule wewe.
Sasa umempikia vimebaki baki.
Mchango. Viwe vimebaki, vimeisha. Mchango upo?
Sawa, haina shida. Kwa tunakula nini?
Chochote kama ndizi rosti, kama sijui pilau, maana hapa sijui, yaani mimi sielewi chochote kinachotakiwa kuliwa kinaliwa, kama supu supu.
Basi sawa, haina shida.
Ila gesi ikiisha mchango. Ema tu. Ukichoka kuema kufa kabisa. Pili, kodi ikiisha mchango.
Sawa, nimekuelewa mama za mjengo.
Sawa, haya.
Yeah. Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo. Kwenye vijiwe vya pombe mambo ni moto, ila mahitaji nyumbani ndo changamoto. Vitoto vya 2000 ndo mambo yake, alamu jiwe kwake ndo kauli zake. Anamlazimisha mwanae kuoa, oh, wakati wengine ndo wanapita nao. Na kama unavyojua mapenzi ya watoto wa kileo.
Vipi mwanangu? Kwema?
Safi baba. Kwema kabisa. Shikamoo.
Wala vipi?
Kwema.
Tumjoo.
Sasa faza kuitana tena pembeni, tutajenga unafiki. Hakuna ambacho hakijulikani. Mwanao tumemkanda. Au sio bwana? Yaani yeye anajifanya mjuaji. Ukileta ujuaji sisi lazima ile tunakupa haki yako.
Ina maana yule bwana kujisifia kote kule nyumbani, kumbe hapa amekandwa. Eh? Eh?
Kajisifia.
Yaani kasema kule, oh, mimi jamani nimewapiga na nini? Father wewe nitegemee tu mimi mwanao kidume na nini, kumbe hamna lolote.
Sisi tumemkanda, ampige nani bwana? Sisi tunamuita tumpe issue ya kazi. Au sio bwana? Yeye analeta ujuaji mambo. Sasa sisi tungefanya nini?
Sasa yaani yeye kama anazingua, sawa? Nye mkandeni na ikiwezekana hata kumuua mueni.
Hata kumuua tumuue.
Ndio.
Bwana nafasi hiyo.
Nafasi ndugu yangu.
Hawawezi.
Eh?
Hawezi.
Huyo ndo hawezi, mimi naweza.
Basi fanyeni hivi wanangu.
Haya fadha.
Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo. Kwenye vijiwe vya pombe mambo ni moto, ila mahitaji nyumbani ndo changamoto. Vitoto vya 2000 ndo mambo yake, alamu jiwe kwake ndo kauli zake.
Katu mwanangu.
Anamlazimisha
Katu. Upo wapi mwanangu nije kukupa umbea?
Naam.
Uliojana ubuyu wa Kizanzibari.
Wewe usiniambie.
Kuna mtu anajibanya Mandonga ntukazi. Kaja juzi hapa katamba hapa, katamba wewe nimepiga watu, sijui nimefanyaje. Kumbe kapigwa wewe.
Bado babangu sasa kuna wewe kaka kufa tukapigwa.
Ah, Tena shauri yako mpaka umtaje mtu kabisa. Unaambia mwenyewe ajiita Mwandonga.
Umenichekesha.
We mzee wewe. Ashakumu si matusi. Ila hata nikuonyeshe kidole. Unajua sasa hiyo stage ambayo unayofikia wewe sio mzuri. Haki ya Mungu na Mtume na kwa pia sio mzuri. Kwa sababu gani? Watu wazima wanapopata mvi hizo pamoja na hizo ndevu wanasemaga busara, lakini wewe busara hauna. Mimi nimekaa nipo busy na mambo yangu. Sina habari, yani sina baya wala yani sina ngendembo, sina shida na mtu yeyote. Mnaanza kunichokonoa chokonoa. Sasa nyie endeleeni. La kwanza na wewe kati wewe.
Sasa mimi nimefanyaje?
Wewe bado mtoto mdogo sana. Yaani bado hata ubwa shingo huja kutoka wewe.
Eh.
Nafua mwili tu hilo yani hilo puto tu. Sina nondoe. Sasa endelea. Wewe endelea.
Na mimi mtukane jamani.
Ah, wewe endelea. Wewe mimi niko busy na mambo yangu.
Sasa busy wenyewe kazi gani unaifanya hapo? Uko kubeti. Toka ulivyoanza kubeti hapa huna lolote unalolipata huko. Mpaka suruali na kununulia mimi, ugali, eh? Sabuni mtoto wa kiume, alafu mimi na mambo yangu hapa. Pumbavu. Angekukumuta mpaka hiyo pua hiyo ingeng'ong'ona kabisa.
Changanya kuna namba yake anapiga sio. Sio kupokea mtu tofauti tofauti. Basi nimekosea namba, samahani kaka.